Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episode ya 56. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Burudani inaendelea mtazamaji, bila shaka umeweza kujionea kwenye chapter iliyopita.
结束。
Haya ni mazungumzo kati ya kijana basi huyo anaitwa Lei akiongea na binti anaitwa Mei. Wanapiga story pale na binti anamuuliza kwa nini basi mpaka leo wewe ni rafiki tu na huyu binti, kwa nini hujaanzisha mahusiano naye? Anasema kama nikikuelezea story yake, nataka nikuambie tu itakugusa sana, na pengine unaweza ukanielewa kiasi cha wewe kuona kwamba wakati mwingine mahusiano ni kitu cha hiari. Akamuuliza, lakini kwani wewe humpendi Shankai? Sasa hili ni swali very interesting. Hebu usinidanganye. Maana yake kama ukiniambia wewe ni mwanaume alafu yani umeshindwa kufanya chochote, utanifanya mimi nikudharau kabisa.
我并没有否认
Akamwambia kusema ukweli nakubali kila kitu. Ni kweli mimi nina hisia na yeye tena za kipekee kabisa. Tangu wakati ambapo niliwahi kumfahamu tu nilijipata tu kuna hisia fulani nazipata kuhusiana na yeye. Sasa ndio tunaoneshwa haya ni mambo ambayo anayakumbuka, na hapa basi alikuwa anamsimulia huyo Mei.
你在干嘛？
Wewe unafanya nini hapa? Siku ile sasa wakati wamekutana kwa mara ya kwanza. Hii ilikuwa ni kule shuleni. Ndio sasa anamuelezea, anasema amekuwa tu katika maisha yake anakutana na vikwazo vya aina mbalimbali. Na mimi najitahidi kwa jinsi ambavyo najua, najaribu kuangalia jinsi gani nifanye kumuondoa katika hivyo vikwazo.
就算被逼到退学无所谓。
Kipindi hicho basi alikutana na huyu kijana mkorofi ambapo basi mambo mengi yalipotokea wakati huo. Ilikuwa ni vuta ni kuvute. Ilishawahi kutokea yeye pamoja na Dao Mingshi walikuwa wanavutana kumgombania huyo mtoto wa kike. Lakini pia basi aliendelea kumsimulia binti ya kwamba hii sio mara ya kwanza kwa binti huyu, alikuwa anaendelea kumsimulia Mei kwamba sio mara ya kwanza kwa Shankai kuwa analizwa na yule boyfriend wake ama ex wake. Na hii ni mara ya mwisho baada ya yote yaliyojitokeza. Basi ilikuwa basi binti alifanya maamuzi. Aligundua kwamba kijana amekuwa na yani kama haeleweki. Kwa hiyo basi aliumia sana. Na tulipomwona amemlalia begani Lei, kumbe alikuwa ameshafanya maamuzi kwamba basi liwalo na liwe, sasa yeye ataongozana na kijana Lei ili maisha yake yapate kuendelea. Unajua familia yake pia maisha bado, yani kuna vitu vingi wanajitahidi sana, lakini sasa ukimtegemea mtu mmoja huyo unamsubiri miaka yote, vitu havieleweki. Inabidi ifikie mahali uwe na maamuzi. Kwa hiyo anasema mimi nashukuru kwa kila kitu, na sasa hivi kusema kweli naweza nikamuona kidogo kuna kautofauti fulani. Alimkumbusha baadhi ya mazungumzo yao walioyazungumza mara ya mwisho. Binti aliwahi kumuuliza kwamba wewe humpendi Shankai?
自己对山开的感情。
Anasema mimi kusema ukweli, kwa yote ambayo amekuwa akimpata Shankai na ukaribu niliokuwa naye, basi imenifanya nielewe kuwa nampenda, tena nampenda sana. Na nimeshamueleza kuhusu hisia zangu. Kabla tujaondoka kule nilimueleza kwamba mimi nampenda. Na ndipo basi anamwambia kwamba nilimuomba kama atakubali ombi langu, basi mimi na yeye tuongozane tuje pamoja katika nchi ya Japani. Ndipo basi binti akasema kijana akasema nilifanya yote hayo, hiyo ni kwa ajili yake yeye.
甘愿做
Maana yake anapoendelea kuwepo kule Taipei, Taiwan, ilikuwa basi anapata kuwa bado katika hali ya kivuli kivuli, akiwa anaendelea kumfikiria ex wake. Basi Mei alinyamaza akiwa anasikiliza muda wote, lakini Lei akamwambia ukweli, mimi siwezi kufanana na Dao Mingshi. Dao Mingshi kweli ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu, lakini pamoja na yote hayo siwezi kusahau yani kwamba au kujisahaulisha ukweli au uhalisia kwamba wakati alipopoteza kumbukumbu zake binti amepitia wakati mgumu zaidi.
香菜。
Na ninajua kwamba na yeye kwa wakati wake au kwa namna yake anampenda pia Shankai. Lakini sasa yanayoendelea sasa mambo ni tofauti kabisa. Binti alisikiliza hayo maneno kwa umakini mkubwa, akiwa anajaribu kutafuta namna gani apate majibu juu ya kila kitu kinachoendelea. Akasema, sasa una taarifa zozote sasa za huyo mshikaji wako? Na waliachana wakati gani?
像这个答案，
Akamwambia majibu ya haya maswali sasa unayoniuliza kwa sasa hivi, naomba hata kama ni mtu mwingine yoyote unamuuliza vitu kama hivyo, sijui kama angeweza akakujibu.
阿四的消失，
Mchizi ameamua kudisappear tu, sijui sasa yuko wapi mimi, yeye anajua mwenyewe.
却是为了
Na amefanya hivyo labda pengine ili Shankai aweze kuwa huru na anachokihitaji.
伤心的理由。
Hata ungejiuliza kwa nini anafanya hivyo, majibu ya moja kwa moja huwezi kuyapata kabisa. Unaweza kuona sasa hapo tunamuona kijana Kwamba anajaribu kuelezea kwamba kuna vitu vingi ambavyo kijana wetu amekuwa akimpitisha huyo bibie katika hali fulani au mazingira ya namna fulani yaliyougharimu sana moyo wa mtoto wa watu. Kuna vitu vingi ambavyo vimemfanya hata binti pia kuona maisha yake ni kama yamestuck, yamesimama sehemu moja. Au yamesimama mahala pamoja. Tusisahau pia hivi vijitaatai. Wakati mara ya mwisho kijana wetu alipokuwa anaelekea Japani, ni yeye ndo alivifunga katika nyumba ambayo anaishi Shanghai. Kwa hiyo basi memory hiyo ilikuwa imebaki bado katika akili ya binti. Yaani maana yake ni kwamba binti alikuwa ana option kwamba kama itatokea kuna siku basi kijana Dao Mingzhi hataeleweka, option ya pili basi itakuwa ni kijana wetu hapa Lei. Anasema basi ndio hivyo kama nilivyokuelezea, mambo ndivyo yalivyo. Lakini binti huyo akamwambia basi kwa kuwa hivyo ndivyo ulivyoamua, ni matumaini yangu kwamba hautaishi kwa majuto kwa namna yoyote ile. Akamwambia wala usijali, mimi tayari nimeshaelewa ni kitu gani ambacho nakihitaji. Lakini nataka nikwambie tu ukweli, katika maisha kumpoteza mtu unayempenda sana inaumiza.
那你能得不到幸福，
Ni vitu ambavyo hakuna anayetamani vitokee katika maisha yake kwa namna yoyote ile.
让桑贝林卡。
Kwa hiyo basi natumai hata nawe pia utakuwa salama kwa wakati unapokuacha hapa. Najua basi kila kitu kitakuwa vyema kabisa kwa upande wako. Au unasemaje? Wakawa wanaagana pale. Akasema nitakumbuka kila kitu ulichoniambia. Uliwahi kuniambia kuwa wewe hupendi kulia. Akasema unajua vyote hivyo nilisema kwa sababu wewe ndio uliokuwa ukinipa ujasiri. Mtoto wa watu analia pale kwa hisia kali sana. Mtoto akimuonesha kwamba kijana yani bado ana hisia naye. Lakini sasa unajua kijana wetu naye ni mtu wa maamuzi. Tayari alishaamua kwamba yeye katika moyo wake yupo mmoja tu. Sasa mtoto wa kike bado yuko hapo, anajaribu kurembua kidogo, labda kijana atabadilisha mawazo. Anasema mimi kusema kweli, nikiona nimekaa sana hapa na sielewi, usije ukashangaa nimekufuata huko Japani. Sasa hii kidogo ilimfanya kijana atabasamu. Ameenjoy, amefurahi sana kusikia kauli kama ile. Mwambia wewe ni mtu wa kitofauti sana. Leo kamsifia. Binti huwa anapataga sifa mara kwa mara kutoka kwa Lei. Na Lei ni mtu mmoja mtulivu, hata anavyozungumza akitoa neno basi ujue ndo lenyewe. Kwa hiyo basi nyamaza usilie. Haya, hebu endelea basi kula matunda yako hapo. Sasa anaita matunda machungu. Endelea kula matunda yako machungu hapa. Binti basi akafurahi sana. Wakaendelea hapo kupiga stori zao huku binti akiwa anaendelea kutafuna matunda polepole. Sasa tunaelekea katika night club moja. Kama ambavyo unaweza kuona pamechangamka kweli kweli. Pana mrembo mmoja hapa ambaye alikuwa anajiachia, ana dance, anafanya mambo pale jukwaani. Mrembo huyu ni nani? Na basi hapa ni wapi? Tunaona siku ile kulikuwa kuna debe sio la kawaida. Watu kadhaa wamekuja pale kwa ajili ya kufanya starehe, wengine wako na bebe zao, wengine basi kila mtu na kimpango wake, wanawapata mabebe hapo hapo. Anaonekana kama binti ambaye basi tulimuona mara ya mwisho akiwa na Mizuo. Kijana wetu yule, ambapo basi hivi sasa ana date na binti ambaye naye anatokea kwenye familia moja ya kitajiri sana. Sasa inakuwa kama anafanana vile vile. Haya, tutajua kama ni yeye au sio yeye, tutajua tu. Kwa hivyo basi tumeonyeshwa binti hapa alikuwa akirudi ni kwenye night club moja, yani klabu moja ya usiku, mahali ambapo basi kila mtu anakwenda kufanya starehe. Kuna makahaba pale wanaenda wanafanya biashara zao za kujiuza uza mili yao. Lakini kuna watu wengine wanafika pale kwa ajili ya kwenda kujifurahisha, kudance muziki pale, club pale, disco pale. Wakati huo tunamwona basi kijana Chingha akawa ameingia hapo ndani. Baada ya kijana kuingia, wakaanza kuambiana na mtu mmoja, bwana hebu angalia ile. Huyu sio mimi kweli? Anaweza kawa ni yeye. Kwani mimi anafanya kazi hapa? Hapana, hawezi kuwa ni yeye. Hapana baba, ndo yeye. Ile si sura yake kabisa. Sasa Chingha akasema hapana, sio yeye bwana. Wewe mbona unaongelea vitu vya ajabu mimi? Atakuwaje ni mimi yule? Oya basi nenda kapate kinywaji afu utakuja kunikubali baadaye. Kidogo akapanda mtu mmoja jukwaani, binti anashikwa shikwa pale jukwaani. Sasa huu sio utaratibu. Lakini sasa kuna mtu mmoja alipanda pale, sijui aliwezaje kufika pale. Kidogo basi inaonekana Chingha akasogea pale. Sogea pale akamtoa yule mtu. Wewe vipi unataka kufanya nini hapa? Hebu shuka chini haraka wewe. Kidogo jamaa akapigwa ngumi. Nitakufundisha adabu, unaingilia starehe zangu. Tafadhali naomba mumsamehe tu, usimguse huyu mpuuzi. Mimi nimekuja hapa kula raha. Nimeingia hapa kwa kiingilio alafu anataka kunisumbua. Sasa amesha mind kitendo cha kumpata pale demu wake anacheza cheza pale, Alafu yeye ameenda kumuokoa pale kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alikuwa anataka kumshikashika mbele za watu. Sasa yeye tena anaambulia kupigwa. Haya, bado tunaendelea mbele kwa mbele mtazamaji. Unaweza kuona siku ile basi debe lilikuwa limechanganya kweli kweli, lakini upande huu ndio upande wa nyuma kabisa VIP kule, mahali ambapo basi warembo huwa wanakwenda kubadilisha nguo na kupendeza na wanabosi wao, ambapo basi ukisha kuwa umefanya kazi na nini, unapata pesa yako kwa wakati na maisha yanaendelea. Sasa tunaona hapa binti aliletewa kibunda baada ya kazi iliyofanyika. Sasa hatuelewi nini ambacho kinaendelea. Imekuwaje yani? Ni nini ambacho kinatokea? Ni binti mwanafunzi, imekuwa kuwaje mpaka anafanya kazi katika klabu za usiku? Ni nini lakini pia baada ya kupata pesa zake anajikuta akilia machozi? Ni nini hicho ambacho kinamsumbua yeye mpaka amefika kuwa katika hali kama hii? Kwa hiyo basi kwa lugha nyingine hii inatuonesha kabisa kwamba binti huyu kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yake. Haya mtazamaji, nakukumbusha juu ya umuhimu wa kusubscribe YouTube channel yetu. Hakikisha unabofya subscribe, hakikisha unabofya kengele. Burudani lazima iendelee mtazamaji. Binti basi aliinama pale kwa uchungu mwingi sana, akijaribu kutafakari mambo ambayo yamejitokeza ndani ya kipindi kifupi tu, kwamba basi hayamfurahishi hata kidogo. Yeye ni binti ambaye anapenda kuwa na furaha, lakini wakati mwingine mambo yake huwa yanakwenda tofauti. Sasa sijui kama hivi ndio vitu ambavyo huwa anafanya, ila labda pengine hakuwahi kutaka labda kijana afahamu. Sasa amekuja hapo anamkuta Chingha yuko pale na binti akaanza kuwa na mashaka mashaka. Ndio sasa akaanza kumuuliza, ehe, niambie kwa nini umenidanganya?
为什么？
Nataka unipe sababu kwa nini.
你告诉我啊！
Ongea. Toto kavaa nusu utupu unaambiwa. Yaani pale alipo kijisketi kile ni kimini kile, hatuwezi kukiita kasketi kale. Kimini kile. Akiinama tu hii hapa.
对不起。
Alianza kuomba msamaha pale, anasema tafadhali naomba unisamehe. Usifanye hivyo tafadhali. Haya basi alisogea katika kioo kile, analia, anajuta kwa kila kitu ambacho kimejitokeza. Tuliona mara nyingi binti akimuuliza sana kijana kwamba kama kuna uwezekano waanzishe mahusiano, na yeye alikuwa anaonekana kwa haraka haraka anataka wafanye. Kijana wetu kidogo ndo alikuwa hana kasi, hana spidi, alikuwa anakwenda taratibu pole pole. Sasa walishaanza kama kuelewana hivi, au naweza nikasema mapenzi yao ni kama yalishaanza kukaa sawa, na walishaanza kupendana. Lakini katika kipindi cha muda mfupi sana ameweza kugundua siri za mwanamke ambaye alikuwa anadate naye, ya kwamba huyo binti huwa anafanya kazi katika klabu ya usiku, anakwenda anacheza utupu pale, wanaume wanakuja wanashika wanapotaka, lakini vile vile basi anatunzwa fedha na ndio jinsi anapata pesa zake. Akampigia simu rafiki yake anaitwa Shankai. Akamwambia Shankai, nimekupigia na swali moja. Unajua ikiwa utaweza kunisikiliza utanielewa, naomba nikuulize swali. Hebu kama ukiwa na rafiki labda wa karibu sana akakudanganya, hebu niambie wewe ungefanya nini? Sasa anatafuta ushauri kwa rafiki yake wa karibu ambaye ni Shankai. Binti huyo hapa, ukimwona hivi akiwa amevaa kawaida, uweze kumdhania kama ni binti mwenye mambo mengi. Hatimaye basi walipata muda wa kuzungumza na kusuluhisha tofauti zao. Kijana akiwa amenuna alikuwa anahitaji majibu moja kwa moja kutoka kwa mrembo ili aweze kuelewa basi kwa nini aliongopewa. Na mrembo naye alitulia tuli akiwa anasoma mchezo. Akasema sikiliza nikwambie Chingha.
还好吗？
Ninajua basi vile ulivyoniona leo na jinsi ambavyo umenipata leo au jana, mimi usiku, jana usiku, huwezi kunielewa.
一定
Na nina imani kwa sasa utakuwa unanidharau sana. Binti anatafuta kuanzia mbali kabisa.
是一个爱说谎的、
Unasema huyu mimi kweli ni muongo kiasi hiki.
虚荣的女孩。
Kumbe nimeingia katika mtego wake, amenilaghai kwa uongo wake. Lakini nataka niseme kitu kimoja Chingha kuhusiana na hayo ambayo umeyasikia. Nataka nikueleze kitu kimoja.
一定这样想，对不对？
Najua basi vile ambavyo unaniona sasa hivi huwezi kunielewa au kunithamini kama zamani. Kijana akasema hapana, haiko hivyo. Ukweli ni kwamba Mimi bado nakuona wewe ni mrembo vile vile, na bado napenda kuwa karibu na wewe.
是跟学长，
Na usiniite sana hivyo unavyoniita Senior Chingha.
爸爸又
Unaweza kutafuta kuniita tu jina la kawaida ama ukiniita jina langu inatosha.
不知道你爸
Unajua mara nyingi watu wanafanya vitu ni kutokana na aina ya maisha unayopitia.
是那高，
Sasa maisha unayopitia wewe, hata wazazi hawako karibu na wewe.
全把我打扁。
Kwa hiyo basi mimi binafsi sitamani kuona wewe ukiendelea kunyanyasika kama unajipigania. Ndio maana nimeenda kule mpaka nimeshambuliwa na yule jamaa mbele yako. Anasema kusema kweli, yule alikuja pale akiwa anataka kufanya ujinga wake, lakini wewe umeonyesha jinsi gani unavyonijali na kuniheshimisha.
你先来到这，
Nasema pia hata hivyo niliogopa kama ningeinuka pale ningefanya kitu chochote kidogo ingekuwa msaada. Lakini Chingha huyu japokuwa ana act kama kijana mtaratibu, inaonekana bisho sana huyu dogo yani. Ukimwangalia angalia tu jinsi alivyonyoa pale, nywele zake alivyozisuka vile. Yaani ana pigo fulani ambazo wenzie wa type yake huko Taiwan huko hawana pigo za design hiyo, lakini yeye kidogo mambo ni tofauti. Akaanza kujieleza kusema kuna gharama baadhi ambazo zinatakiwa mimi nilipie kule chuoni, na sasa inaonekana sintaweza kujilipia kama sintafanya kazi kwa juhudi sana.
亲爱的学长，
Sema bado natamani kwa namna yoyote ile nipambane mpaka iwezekane. Sasa ukiangalia hata na wewe pia una mambo yako yaliyokuzidia. Kwa hiyo siwezi kusema nitakutegemea wewe kwenye kila kitu.
杉菜说过，当你的朋友骗你的时候，
Shankai alinishauri kwamba kama rafiki akikudanganya lazima kutakuwa kuna sababu.
我的朋友，
Kwa hiyo anasema natakiwa bado niwaamini wale ambao ni marafiki zangu, watu wa karibu.
你是我
Ndio binti akamuuliza, kwa hiyo wewe umeamua kuchagua kuniamini?
谢谢你，亲爱的学长。
Kijana anamwambia ndiyo, mimi nimechagua kukuamini. Basi stori zao zikawa zinaendelea pale. Binti anaendelea kujieleza.
可是，他对我的意义很不一样，因为我没有朋友。
Anamwambia unajua maisha yangu mimi ni maisha ya kitofauti sana. Nimekuwa nikipitia changamoto za hapa na pale.
我小，
Na kusema ukweli jinsi nilivyo mimi ninakuaga na upweke mwingi. Maana yake mimi sina marafiki wengi. Nimeingia chuoni ndio kwanza mtu wa kwanza kukaa naye karibu ni wewe.
我还是要去念英德。
Lakini kutokana na hali ya maisha yangu na familia yangu kuna baadhi ya vitu pia mimi nashindwa yani nasema nashindwa kumudu hata gharama yake. Yani maisha yanaanza kuwa changamoto. Najikuta tu kwa namna fulani nashindwa kumudu gharama za kimaisha. Kwa hiyo kwangu mimi
一种利害关系。
urafiki si tu kwamba basi niwe napata kila wakati.
所以你们，
Wakati mwingine kweli unaweza kuwa na rafiki na ukampoteza. Lakini basi kusema ukweli, kama uko na mimi katika shida na raha, wewe ndio rafiki yangu wa kweli.
因为你是私生女，所以人家都瞧不。
Anasema nimetamkiwa maneno mengi sana baada ya kuzaliwa na kukua kwangu kote kumekuwa kwa tabu. Nimekuwa nikisemwa maneno mabaya kwamba mimi ni mtoto wa haramu.
爸爸，
Baba yangu mimi, anasema baba yangu amekuwa jasiri sana. Amekuwa akipambana, amekuwa akivumilia vitu vingi, kero nyingi.
我的人，
Na siwezi kumwangusha baba yangu hata kidogo, licha ya kwamba watu wengi wamekuwa wakionyesha kwamba wanazungumza au kutamka maneno ya dharau dharau. Anasema mimi najisikia vibaya na kuwa najiona kama basi mimi nilizaliwa labda mahususi ili nipitie hali na changamoto kama ya namna hiyo. Anasema kusema ukweli, hiyo ndiyo hali ambayo mimi naipitia, lakini sijawahi kumaanisha eti kwamba nakudanganya. Yote tu haya ni mapambano ya maisha. Nimekuwa nikijaribu kupambana wakati wote, nikiwa najua kwamba ndio baba ninaye, lakini sasa mimi mwenyewe pia inabidi nisimame.
的爸
Anasema kwa hiyo basi hivyo ndivyo ilivyo, na wewe ndio mtu ambaye basi ulikuja kufungua moyo wangu katika eneo la upendo. Uliukuta moyo wangu ukiwa bado uko wazi. Kwa hiyo anasimama pale kwa uchungu, anamwambia basi nakuomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana. Alimuomba msamaha mara nyingi sana. Kijana alisimama pale akamtuliza, mwambia tafadhali usilie. Hayo yote ni mambo ya kupita tu.
哭了，
Hebu acha kulia.
没有爸爸有什么了不起？
Sasa kama usingekuwa na baba kabisa ingekuwaje? Anamtia moyo kwa sababu kijana aliposikia kwamba binti sasa kumbe ananungunika hali ya maisha alikuwa akipitia kwa sababu ya mambo madogo madogo, hii kidogo basi ilimtia shaka kwamba kuna uwezekano mkubwa ile hali ambayo anaipitia binti ya kusemwa, kutukanwa, ndugu wale wa baba wakimsema mambo ya hovyo hovyo, kwamba pia basi amezaliwa eti kama mtoto wa nje, mtoto wa haramu.
当别
Shida alizokuwa anapitia kidogo binti zimemzingua na akaamua ajitafute kimpango wake. Jamaa anamwambia wala usijali, inabidi sasa ifikie mahali uwe na ujasiri. Unasimama kama wewe, unajitetea, unasema lazima niende mbele, lazima nisonge mbele, lazima maisha yawe tofauti. Kwa hiyo acha kufikiria tena vitu vile vile kila siku.
保护我！
Mbea, lakini nakuelewa sana, na tangu ulionyesha kuwa una uwezo wa kunilinda, ndio maana nilijikuta na kupenda sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye amewahi kusimama kwa ajili yangu na kuonesha kwamba ana uwezo wa kunitetea.
我要亲热学长，亲热学长。
Sasa alirapoka kwa nguvu sana, akasema sasa ninaye mtu ambaye anaweza kunitetea. Ndio hivyo mtazamaji, basi ikiwa ndio kwanza ni episodi ya 56, tunahamia basi tena kwa upande mwingine. Tunamkuta kijana wetu hapa anaitwa Mizuo. Umenisubiri sana eh? Anasema ya, nimekusubiri sana. Hebu niambie sasa, utakaa hapa juu au inakuwaje? Sasa unajua anakwendaga kumchukua na gari. Ni kawaida yake. Basi alimfungulia mlango, kuna kitu alikuwa amemletea. Hii ilikuwa ni zawadi ya chombo ambacho mara ya mwisho tuliona kilikuwa kimepata hitilafu, lakini kilikwenda kurekebishwa kwa mara nyingine tena. Kumbuka tuliona mara ya mwisho basi kijana alikwenda kukipeleka chombo kwa mtaalamu wa kutengeneza vyombo vile. Hatimaye basi binti baada ya kuona zawadi yake pale alifurahi sana. Anasema basi yule mzee amefanya kazi nzuri sana sasa. Yaani amefanya kitu ambacho sikutegemea. Basi leo kijana akapewa bonge la kiss. Unaweza kuona jinsi alivyofurahi, anatabasamu tu. Anasema aisee, ai busu lako jinsi ulivyolipiga. Hiyo ni style ya wanaume. Leo basi wakaamua kupeana ile kabisa. Hii sasa ni ya kupeana kwa kutaka kabisa. Maana yake nini? Hii ni kusema basi kwamba kijana wetu Mizuo sasa hivi ameanza kukaa kwenye mfumo. Yale mambo ambayo alikuwa anayafanya ya utoto utoto, anamtenga tenga binti, sasa naweza kusema kwamba yameondoka kabisa. Haya, mtazamaji, unaweza kuona sio tu kwamba ni sekunde, likapigwa pale kwa dakika kama 15 20 hivi. Kijana wetu anakunywa tu mate. Maana yake hii ni kunywa mate. Kuna tofauti sana ya kumbusu mtu na kunywa mate. Maana yake sasa nusu saa inaenda yo. Hatari sana. Haya basi tunahamia upande huu mtazamaji. Tunampata kijana wetu mtulivu, kijana wetu ambaye anafikiri kabla ya kutenda, kijana wetu ambaye mara nyingi matukio huwa yanamkuta, lakini ni kijana ambaye huwa anajua kuyabeba mambo na kuwa mtulivu na mvumilivu sana. Huyu si mwingine basi tunamuongelea Lei. Anapoangalia upande wa pili akamuona Semeni.
明天我知道，不用去送你。
Anamwambia vipi mshikaji wangu, muda sasa sijakuona na sijui nini kinachokusibu. Unaonekana una mawazo mengi sana. Walipata muda wa kubadilishana mawazo kidogo pale.
不一样。
Akamwambia unajua ndugu yangu, wewe kuna kitu na nataka nikwambie leo. Wewe uko tofauti sana na Dao Ming.
不说，
Wewe ni mtu ambaye mambo yanaweza yakakupata, lakini hukimbilii kwa marafiki zako kuanza kuropoka kila kitu chako. Wewe ni aina ya mtu ambaye unajua kubeba mambo yako mwenyewe na utanyamaza hata kama mambo yamekupata.
走了，
Lakini tofauti na mshikaji. Mshikaji wetu ameondoka na yule Yesa.
再回来，
Na sijui kweli kusema ukweli lini atarudi, lakini wako pamoja. Labda pengine wamefanya maamuzi ya kuwa pamoja.
不是因为
Basi akamwambia walipokuja pamoja katika nchi ya Taipei walikuwa na maamuzi fulani kwamba pengine wataelekea nyumbani pamoja, wataishi pamoja na pana mambo wataweza kufanya pamoja.
我在送
Lakini basi akawa anazungumza na kijana pia, vipi na wewe ukiondoka utarudi pia? Sasa wanazungumza pale, mshikaji wao mwingine naye akaja pale akaungana nao.
谈恋爱，
Sasa huyu si mwingine, wote tunamjua anaitwa Mizuo.
再怎么忙，我还是
Haya, nyinyi mmekuja kukaa huku peke yenu mnaongea ili iweje? Lakini kinywaji kilikuwa chake peke yake, walikuwa wote wanakunywa kinywaji cha kunywa. Basi walienjoy sana, wakawa wana celebrate moment yao. Mara kwa mara huwa wanapenda kujiburudisha. Jamani, nafikiri kesho ni siku nyingine na pengine kesho ndugu yetu sijui ndo unasafiri. Tumesema tukutane ili tuweze kupiga story kidogo, tuone mambo yanakwenda namna gani. Basi wakiwa pale walipiga story zao, wakiwa wanapeana company kama kawaida, huku wakibadilishana mawazo taratibu, mambo yanakwenda namna gani. Basi huu ulikuwa ni ujumbe ambao kupitia simu yake mkononi walikuwa wameachana ujumbe huo yeye pamoja na binti huyu ambaye anaitwa Shankai.
一直瓜牛做一辈子朋友。
Kijana anamwambia mimi nitakapokuwa Japani nafikiri sasa kipindi hiki nitatumia muda mwingi zaidi nikijaribu kufanya kitu ambacho naamini kitanifanya nitulie zaidi. Lakini anakumbuka jinsi walivyokutana. Moment ya mwisho binti alikuwa analia machozi na alikuwa katika hali ya huzuni sana. Wakati huo basi wote tunakumbuka kabisa kwamba walianza urafiki wao kwa staili hiyo. Hiki kilikuwa ni kile kipindi ambacho basi wakogo chuo kule mambo yote yalikuwa yametokea, lakini mtazamaji, basi utamu tusiumalize hapa, tutakutana katika episode ya 57. Tunaelekea ukingoni by the way, tumebakisha vipande viwili tu, kwa hiyo usikose kipande kinachofuata.